Audio Jungle.
Haya. Asante sana Mamboleo Online TV. Leo tumemfuata ama kumtafuta mgombea ambaye alitingisha sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mtaa ule wa Kigunga, kata ya Kilakala, Mheshimiwa Kivumbi. Leo tuko naye hapa ili atueleze mambo machache ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi ule wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Tunafahamu kwamba hajashinda, lakini tujue uchaguzi uliendaje na yeye kama Kivumbi amejipangaje na kuelekea uchaguzi mwingine unaofuata. Kivumbi, karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuambie wewe ulishiriki uchaguzi pale Kigunga na ulikuwa mgombea ambaye una mvuto na watu wengi sana walikuwa wanakushangilia. Hebu tuambie uchaguzi umekwisha, ni unaweza kutuelezaje uchaguzi uliendaje endaje katika mtaa wako wa Kigunga?
Kwanza mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza chaguzi salama. Uchaguzi ulikuwa wa amani kwa maana ya kwamba wananchi walishirikiana vyema katika kutetea haki yao ya kidemokrasia, haki ya kisiasa ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Japokuwa hakuna matokeo mazuri ambayo yamepatikana katika chaguzi ile, kwa sababu ilikuwa ni chaguzi ambayo ya sitomfahamu, kwa sababu kwa namna ambavyo viongozi nikiwemo mimi ndio ambaye nilikuwa najaza uwanja, najaza watu kwenye kampeni zangu, lakini nasikitisha na nimepata kura 7. Maana yake nilikuwa na mawakala zaidi ya 7 na mimi mwenyewe, yaani hata wakala wangu asinipigie kura, maana yake ni mtihani. Umeelewa? Lakini vile vile tunaweza kuona hata kuna baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi, kuna watu wa TAKUKURU walikuwepo pale, watu wa usalama, umeona. Lakini uchaguzi ulienda vizuri kwa maana kwamba wananchi walikuwa na amani, na nikamwambia wananchi wangu tulieni, sawa, kwamba lakini demokrasia haikuwa na haki kwa usawa sawa, kwa sababu mambo mengi yamejitokeza. Kwa mfano, jambo la kwanza tuliona wakati wa uchaguzi watu wanabandika karatasi za kupiga kura asubuhi za kuhakiki na watu hakiki majina yao, lakini tuliambiwa awali kwamba watu walitakiwa wahakiki mapema kabla ya uchaguzi. Lakini vile vile kuna baadhi ya mawakala, baadhi ya vyama vyetu unaambiwa kwamba kuna chama ambacho sisemi mimi bora na kula chache, kuna chama mgombea wake alikuwepo lakini kula haikuonekana hata moja. Kwa hiyo sasa tunaomba sisi, kwa sababu ni Watanzania wote, tunaangalia tunu ya amani, tunagombea nyumba, tunajenga nyumba moja, tugombanii fito. Tunaomba serikali uchaguzi ujao kwa namna hii, tukisema kwamba accepting defeat the principle of democracy, kukubali matokeo ni kanuni ya kidemokrasia, lakini unakubali matokeo vipi? Tunakubali matokeo huku tunaumia, kwa sababu tunaheshimu serikali, tunapenda watu wetu wawe na amani, hatutaki vita, hatutaki fujo. Lakini serikali ichunguze. Tunawaomba mamlaka binafsi zichunguze chaguzi hizi, zije Kigunga, waulize wananchi wote. Kila mtu anasema Kivumbi ndio mwenyekiti. Inasikitisha kwa kupata kura 7, inatia aibu. Maanake mimi pale Kivumbi kinali nina mke, lakini nina na wakwe zangu wote hawajanipigia kura. Maanake mke wangu nimpe talaka sasa, maanake wamenipigia kura mawakala wangu tu, si kweli. Kwa hiyo tunaomba serikali jitahidi kwa namna moja au nyingine, iangalie kwa jicho lingine chaguzi hizi. Tunaposema kwamba sauti nini, serikali ya mtaa ni sauti ya wananchi, basi wananchi watoe sauti zao kwa haki. Mimi ndio nilikuwa mgombea ambaye nina mvuto, najua umuhimu wa demokrasia, chama changu kimenibeba, lakini vile vile watu wangu wamenipenda na sera zangu zilikuwa nzuri zinavutia wananchi. Lakini inasikitisha sana kwa kupata kura ambazo hata wananchi wangu wanashangaa. Boda boda wote walikuwa kwangu, mama ntilie, mama lishe, wazee wote walikuwa kwangu, wakina mzee na Nyamba, mzee Kigunga mwenyewe, mzee Kilakala, mtu alisema tunakuunga mkono. Lakini kwa kupata kura 7 ni alama ya kuuliza. Tunasema wananchi wangu wa Kigunga, tulieni, kuweni na moyo wa amani, mwenye haki anapewa haki yake, subra huvuta heri. Wengine Waislamu, Wakristo, kuna matunda ya roho yale 7, moja subira. Waislamu tunasema muona subira ni muhimu, yustabu billahi wa sala. Aya sura Bakara 256. Kwa hiyo nina subira sawa, natekelezeni ibada zenu, sala zenu wa Kristo. Tunaamini serikali itakuwa sikivu na itaangalia, itachunguza tena, ichunguze katika chaguzi hizi ili mambo yawe vizuri. Lakini nashukuru Mungu, chaguzi ilienda vizuri. Tunashukuru watu walitimiza haki zao demokrasia, na mimi vile vile ni miongoni mwa watu ambao walipiga kura, na naiomba serikali vile vile ijenge amani ya nchi yetu, watu tuwe na amani, ndio jambo ambalo tunalihitaji, amani. Asante.
Uchaguzi umeshakwisha na matokeo umeshayapokea, pamoja yamekuumiza kwenye nafsi yako na watu wako wamewaumiza.
Nini sasa Kivumbi, tutarajie Kivumbi wa namna gani kuelekea uchaguzi mkuu 2025? Una mpango wa kwenda kugombea ubunge ama udiwani kwenye eneo lako au matokeo yamekatisha tamaa moja kwa moja?
Hapana, mimi nasema kwamba sijakata tamaa, niko imara na wananchi wangu nawaambia kwamba yani mafanikio ni kujaribu zaidi ya mara moja. Hata aliyegundua ile 7 up alijaribu zaidi ya mara 7, ndio maana ikaitwa 7 up. Kwa hiyo mwanaume imara ni yule ambaye hakichoka anapumzika, hata wakati tamaa. Kwa hiyo mimi niko imara, wananchi wangu wa Kigunga 2025 na narudi tena kwenye kinyang'anyiro. Nasema kazi wanayo, huruma si malezi, mama mkanye mwanao, wewe uogope kushindana na Sheikh Kivumbi, bado niko imara. Naomba serikali itunze jamani amani. Juzi kati imekimbizwa bwana mipanga kusema kweli. Kwa hiyo tunaomba jamani amani, ya amani itawale katika hizi chaguzi. Mimi sina tatizo na mtu, aliyeshinda ameshinda, lakini tunaomba serikali itulinde sisi viongozi, sisi wengine ni vijana kabisa. Bado safari inaendelea, chama changu nakipa sapoti na kipa saruti. AFP tumepeperusha bendera na bado hatukati tamaa. Tunasema kazi wanayo, siasa na maisha ya watu, Mungu wa watu. Na mimi kiongozi Kivumbi ni kiongozi wa wananchi wa watu kwa ajili ya watu, kama Mola alivyosema, Maliki nasi, Mola wa watu, mfalme wa watu. Nawapenda sana wa Kigunga, kazi wanayo.
Asante sana, asante sana.
Audio Jungle.